Ukiwazunguka
Na waandishi wakijadiliana nao.
na waandishi wakijadiliana nao.
Mara mkutano wote walipomuona walishangaa,
Maana mkutano wote walipomuona walishangaa,
wakamwendea mbio wakamsalimu.
wakamwendea mbio wakamsalimu.
Akawauliza, mnajadiliana nini nao?
Akauliza, mnajadiliana nini naye?
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu,
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu akamwambia,
nimemleta mwanangu kwako,
nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
ana pepo bubu,
Hebu turudie wote, 1 2 3, sema ana pepo bubu. Rudia tena, rudia tena. Ukimwona mwenzio ongee, mwambie wewe kwa nini ufati? Rudia tena, ana pepo, amekaa ndani, pepo bubu anamfanya mtu aseme, sema moja, baba baba baba. Umeelewa? Unajua, unaanza kusema, unajua wakati anazaliwa ulimi wake ulikuwa mfupi, akawa na kitu fulani kinaitwa usembe, si nini, ndio maana hawezi kuongea. Kumbe ana pepo bubu. Aha.
na kila mpagapo umwaga chini,
Sasa kila huyu pepo bubu ampagapo, maana yake huyu pepo bubu hayupo nje ya mwili, yuko ndani. Sio, unaona vizuri? Kila ampagapo anambwaga chini. Ameanguka nini? Kizunguzungu tu waga nasikiaga. Umeelewa? Ehe.
naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda.
Naye utoka povu na kusaga meno. Yule mme wako yule ambaye akilala usiku anatafuna meno, pepo hilo. Kuna watu wakilala usiku wanatafuna kwenye, yani wanatafuna wakiwa wamelala ile mbaya, lete tena chakula. Unasikia kabisa anaongea kabisa, lete tena chakula na njaa. Endelea hapo. Na kukonda.
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo sana.
Rudia hapo, na kukonda sana. Pepo bubu hili limetumwa lifanye kazi zaidi ya ububu. Kwanza lilete ububu, namba 2 limwangushe, namba 3 limfanye akianguka atoke na mate, namba 4 kazi iliyotumwa ni kumkondesha. Yaani pepo moja limetumwa kazi ngapi? 4 kwenye mwili wa mtu mmoja. Sema du. Aha.
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze.
wasiweze. Akawajibu akasema,
Wamtoe pepo, so watoe mapepo yaliyo, wamtoe pepo, manake alikuwa mmoja, lakini alikuwa anafanya kazi 4. Aha.
akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini,
Akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini.
nikae nanyi hata lini?
Kumbe wangekuwa na imani hawa, ili pepo lingetoka. Lakini kilikuwa kizazi kisicho nini? Amini. Kumbe ni heri nitafute imani Bwana juu ya huyu Yesu. Anasema enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi mpaka lini? Kumbe Yesu hapendi kukaa na watu wasioamini. Ukiwa sio mtu wa kuamini, kumwamini Yesu, kuamini Yesu anakaa mbali na wewe. Hao ungekuwa na imani, manake Yesu asingeuliza hili swali. Ameuliza hili swali kwa sababu walikuwa hawana nini? Imani. Akasema nitakaa nanyi mpaka lini? Kuna wakati mimi Yesu nitaenda kuandalia makao, nyinyi mtabaki wenyewe. Kwa hiyo issue kama hii inapokuja, wekeni mkono mkiwa na imani, pepo lazima litoke. Ndio jibu la Yesu hilo. Ndio lile swali la Yesu linaleta majibu mengi namna hiyo. Endelea.
Nichukuliane nanyi hata lini?
Nichukuliane nanyi hata lini?
Mleteni kwangu.
Mleteni kwangu.
Wakamleta kwake. Hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini.
Wakamleta kwa Yesu. Hata Yesu alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa. Sasa hebu angalia pepo bubu hilo, unaelewa, likatia na kifafa. Kazi ya tatu. Kazi ya ngapi hiyo? Ya tano. Pepo moja linafanya kazi ya tano, kazi tano. Yaani ishara tano zinaonekana. Matukio matano yanaonekana. Tukio la kwanza, huyu jamaa aongei vizuri. Tukio la pili, huyu jamaa anatokwa na anaangushwa. Tukio la tatu, huyu jamaa anatokwa na mate. Tukio la nne, huyu jamaa anakonda. Tukio la tano, huyu jamaa anafanyaje? Anatiwa kifafa.
Pepo moja linafanya matukio mangapi hayo? Tano. Aha.
Naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu.
Akaanguka chini akagaa kutoka na povu.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
Akamuuliza babaye, amepatwa na lini? Aha.
Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa
Tangu utoto. Ndio ugonjwa wake huyo, amezaliwa nao. Mwe ndio ugonjwa wake huyo baba. Hapa tulipo hatulali usiku. Aha.
Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji
Mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize.
amwangamize. Lakini ukiweza neno, utuhurumie na kutusaidia.
Lakini ukiweza neno utuhurumie na kutusaidia.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake nani?
Aaminie.
Kwake nani? Kwake nani? Ukiweza yawezekana kwake aaminie. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Lakini upepo alikuwa anamtia kifafa. Pepo anaweza kumtia mtu nuksi, mikosi, akatiwa mikosi, akatiwa nuksi, akatiwa makasiriko. Yaani umekuwa mtu ukasirika kasirika tu, akatiwa nuksi, akatiwa balaa, akatiwa balaa, akatiwa mikosi, akatiwa ulemavu, yaani pepo linaweza.